Mwaka 2025, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limeteuliwa kwa sababu mahususi za kuihost au kuwa mwenyeji wa siku ya wanawake duniani kitaifa katika ardhi ya Tanzania itafanyika hapa.
Kwa discussion na mipango tuliyoisikia mbele yetu, Arusha mmemaliza. Tunataka siku ya mwanamke 2025 iwe kihistoria.
Nataka wanawake tumuoneshe mama yetu tuna uwezo, tuna nguvu, tuna imani, tuna upendo na yeye na tuko pamoja na yeye.
Ni kupitia kikao hiki Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha anakaa na takribani watendaji ambao wanatengeneza kamati mbalimbali ambazo zitafanikisha maandalizi ya tukio hili adhimu, muhimu na akramu katika ustawi wa mwanamke duniani na katika ardhi ya Tanzania.
Wiki ya maadhimisho ya sherehe za wanawake duniani haitaki tu wewe usherekee kwa kuvaa kanga na siku kuisha. Inataka pia iguse maisha yako na kukuondolea huzuni na mateso uliokuwa unapitia katika sekta hii nzima ya sheria.
Na kwa sasa Tanzania na Arusha inaimba wimbo mmoja tu, ni kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka 2025.
Na tubaki na kumbukumbu ya kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan alipokubali kuwa mgeni rasmi na maadhimisho kufanyika kwenye mkoa wetu wa Arusha, basi na sisi tumefanya nini? Tumenufaika.
Arusha mmetisha, Arusha mmetupa moyo kweli. Arusha hakuna jambo dogo. Naomba niwapongeze sana. Tumetoka wizarani, tumetumwa na wizara kuja kuona mipango yetu ambayo tunaipanga huko na kamati kama inaoana na mkoani. Hatuna kuongeza.
Na ni kwa muda mrefu sana maadhimisho haya hayajafanyika, tumekuwa tukialikwa, lakini kwa safari hii kutokana na juhudi kubwa za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kuhakikisha kabisa anairudisha hadhi ya mji wa Arusha. Tunaona jinsi gani tunapata mafanikio katika wafanyabiashara, wajasiriamali na kuonyesha kweli mji wa Arusha ni mji wa kitalii. Tumuunge mkono mama yetu siku ya na mgeni wetu rasmi, kwa sababu atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamke. Wanawake tujitokeze sana kwa wingi kumuunga mkono.
Arusha oye!
Hii ni Kadoshi TV, always on time.